Nimeona Itumbi watoto wanatembea kwa mguu. Nimesema hapana. Sekondari mlioanzisha nikiwemo mimi, nikawaambia tutachangia milioni 1 na nimeshawapa. Diwani yuko wapi? Diwani umepata hujapata? Na tunamshukuru mwenyekiti wetu wa wilaya wa chama ametuunga mkono kwa 500,000. Tumpigie makofi mengi sana. Tunaonesha mfano, lakini tunamshukuru mdau wetu Ambwene ametupa fedha hii hapa. Sasa mimi nakujazia 10,000 ile ili jumla iwe milioni 2,500,000. Wakati tunasubiri mkono wa Dr. Samia, lazima tuoneshe na sisi kwamba tunataka sekondari, si ndivyo? Ndio maana nimeagiza ODC ya kata, manake afisa mtendaji na diwani, kufika mwezi wa 12 kabla mvua haijanyesha, mwe mmeezeka majengo hayo na mmeyafanyia utaratibu. Na maagizo haya yanaenda kwa mheshimiwa mbunge vile vile, kwamba mheshimiwa mbunge mmwambie maagizo yangu, shule hii ianze mara moja Januari, lazima watoto wasome kwenye hii shule. Haiwezekani mwakilishi wa rais amefika hapa anapiga porojo, haitawezekana siku moja. Na mheshimiwa mbunge nimeambiwa amechangia pale, naye tumpigie makofi. Lakini haiondoi maagizo yangu mheshimiwa diwani. Kwa naamini shule itakamilika na Januari watoto wa Itumbi hawatatembea mbali mrefu. Na mimi kwa sababu niko mkoa wa Mbeya hapa hapa, nitakuja kuangalia Januari kama wameanza shule, si ndivyo? Wakina mama oye! Kaa vikao vya wadau na afisa mtendaji, usishike watu sasa, usiwaweke ndani watu na usisukume watu. Kaeni mikakati ya bila nguvu, watu wapewe elimu ili waweze kuchangia kwa uhuru na wawe wazi na wasikimbie maeneo yao. Kwa hiyo si mtendaji, tumekuambia watu una wadau wafanyabiashara, ametuonesha mfano mzuri Ambwene, na mwenyekiti wa wilaya nafikiri na kamati ya siasa, katibu, mwandikieni Ambwene barua ya shukrani, mumpe barua ya kupokea kwa sababu ametoa, ili watakapokuwa na audit TRA aseme nilichangia kwenye huduma za jamii hizi hapa. Wadau wanavyochangia wote muandikie barua ili wajue hela ile imeenda kwa watoto wa Wanaitumbi. Mnamwandikia barua ya kupokea mchango wake, kwa sababu yule ni mfanyabiashara. Watakapokuwa wanapiga mahesabu watataka kuona hela zinafanana. Kwa watakapokuwa ameionyesha ile barua ataonekana ameichangia jamii, wala kutakuwa hakuna ugomvi wote. Kwa hiyo bwana Ambwene watakupa barua na wakupe barua Jumatatu ya kupokea mchango wako, na hiyo barua uifaili ili iingie moja kwa moja kwenye michango ya kijamii. Mimi nakupongeza sana na nakushukuru sana.